Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Hapa bwana panaitwa KILOLO. Hivi mwalimu, nipe ufahamu vizuri wa KILOLO. KILOLO uwaga kuna, yani mimi KILOLO, KIDABAGA vinanichanganyaga. Niweke vizuri. Hii ni wilaya
Ni wilaya ya KILOLO,
ya KILOLO. Na hapa panaitwaje?
na hapa pia panaitwa KILOLO.
Ndio pananichanganyaga sasa hapo. Yaani hapa ni KILOLO, hapa ni wilaya ya KILOLO.
Ndiyo jina la KILOLO kama jina la wilaya lilichimbuka kutokana na kijiji tokea awali kikiitwa KILOLO.
Aha. Kwa hiyo asili ya hichi kijiji ni hapa, kwa sababu palikuwa panaitwa KILOLO, ndio maana wilaya ikaitwa KILOLO.
Ndiyo.
Mwalimu unaitwa nani?
Mimi naitwa MARTIN KAHEMELA.
Mwalimu Kahemela ni mwalimu wa wapi, mzaliwa wa wapi?
Mimi Kahemela ni mzaliwa kijiji cha KIDABAGA, lakini kimakazi naishi kijiji cha KISINGA.
KISINGA Dabaga. Si ndio? Hivyo kote si Dabaga huko.
Ni Dabaga kote.
Yaani kuzaliwa umezaliwa KILOLO, kuishi kikazi KISINGA. Nini kilikupeleka kule?
Nilikwenda kikazi.
Okay. Teacher, si ndio maana yake?
Ndiyo.
Mwalimu umeanza kufundisha mwaka gani?
Mimi nilianza kufundisha mwaka 1980, ilikuwa tarehe 1 Julai.
Mwaka 80.
Ndiyo.
Unapata ajira kipindi hicho, unakumbuka ulikuwa una umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na umri wa miaka 25.
Shule yako ya kwanza kufundisha ilikuwa shule gani teacher?
Shule ya kwanza kufundisha ilikuwa shule ya msingi KIDABAGA.
Huku huku. Tofauti ya shule za zamani na sasa hivi, wewe kama mwalimu mkongwe, tofauti iko wapi?
Tofauti ni hali ya elimu,
Okay.
kwamba elimu iliyokuwa inatolewa wakati ilikuwa elimu ya kina, kwamba mtu hata akifika darasa la 7 inamwezesha kujitegemea katika maisha. Lakini elimu ya sasa unakuta darasa la 7 anahitimu, lakini bado baadhi hawawezi kusoma na kuandika na hata kujitegemea. Kwanza wanakuwa hawawezi kujitegemea.
Tunakosea wapi Kahemela? Walimu ni wale wale, yunyenye. Kwa nini zamani walikuwa wanaweza isiku hizi viwe sasa tunakosea wapi mwalimu?
Nafikiri kipindi hiki labda pengine ni wazazi kutokuwa na himizo zito juu ya watoto wao katika kuthamini upataji elimu, na pia hata walimu shuleni nadhani wengi hawaendi na mkazo wa kutaka watoto wale waive vile inavyotakiwa kama walimu wa zamani walikuwa wanajali.
Wewe mkongwe, tugite ndaulino tubadilike. Ifyali fiyaga.
Ni kweli kielimu mshuko huu unapoteza dira nzuri ya watoto kielimu. Kinachotakiwa tu labda serikali iongeze mkazo kwa walimu kuwa na maadili mema kikazi katika utendaji wao, na pia kukazana kutenda kazi juu ya watoto ambao wamepewa na taifa wawalee watokee katika hali inayostahili.
Mwalimu umestaafu au bado?
Mimi mwalimu nimestaafu tangu tarehe 8 Juni mwaka 2014.
2014 ndio ulistaafu.
Ndio.
Shida ya mtu akistaafu huwa ni nini? Nasikiaga wazee wangu akistaafu vivemba vivemba vivemba. Huwa mnapataga matatizo gani mkistaafu mwalimu?
Inategemea na kila mtu jinsi ambavyo aliandaa maisha yake wakati kabla hajastaafu.
Kahemela aliandaaje?
Kahemela huyu hapa huyu kwa kweli alikuwa akishajijengea nyumba ya kuishi miaka 7 kabla ya kustaafu, na vile vile nilikuwa nimewekeza kwa upande wa kilimo cha miti eka za kutosha kusudi nikistaafu nisipate ile shida au adha ambayo wengine wasiofanya maandalizi kabla ya kustaafu huwa wanaipata.
Umekuja ninakotaka kwenye miti. Mwalimu, ili jicho ulizaliwa hivi au ulipata matatizo ukubwani?
Niliugua wakati nimezaliwa, halafu jicho hili katika kupona likawa limeathirika hivi hivi.
Kwa hiyo ulikuwa una tatizo la jicho.
Ndiyo, na tangu naanza darasa la kwanza nilianza katika hali hii hii, nilihitimu elimu yangu nikiwa katika hali hii, niliajiriwa nikiwa katika hali hii na nimestaafu nikiwa katika hali hii.
Kwa kifupi mwalimu, ulikuwa unapambana kwenye maisha yako ukiwa na jicho moja, si ndio maana yake?
Ndiyo.
Umeniambia liliukuaje? Ulizaliwa hivyo au liliugua wakati umeanza kukua mkubwa?
Niliugua wakati nakuwa nikiwa mkubwa tu kama miaka 5. Nilipokuwa na umri wa miaka 5 niliugua sana. Ule ugonjwa nililazwa hospitali ilikuwa ya Pomerini miaka ile, hatuishi pamoja katika vijiji kama sasa, kwa muda wa miezi 3 mfululizo. Basi katika kupona homa iliyonisibu wakati ule, jicho likabakia katika hali hii hii ambayo ninayo mpaka sasa.
Haikukupa tida kwenye kukua kwako, kufanya kazi kwako, haikukupa shida sana teacher?
Pata shida kabisa, na mpaka sasa namshukuru Mungu sipati shida katika kuona.
Uko safi kabisa. Mwalimu, miti tofauti na kufundisha, umeniambia ulianza kujiandaa ukawekeza kwenye miti. Nifundishe kidogo kuhusu miti, na tunazungumzia miti gani mwalimu?
Miti ya kupandwa aina ya zote zinazowezekana kustawishwa katika kanda hii ya Dabaga. Kuna miti pines, kuna cypress, kuna gums, anaita milingoti kwa jina jingine.
Hizo zote zinatoa mbao.
Miti yote niliyohitaji inatoa mbao.
Mwalimu, ulianza kujishughulisha lini na miti, na niambie nani alikuingiza huko? Ni wewe tu au kuna mtu atije bwana, emu use kuno bwana kuna finu? Ulianza mwaka gani teacher?
Nilianza kupanda miti mwaka 1993 nilipoona sasa kuhamahama kwa walimu, serikali imekuwa kama imetutuliza katika vituo tunakofanya kazi. Maana awali nilikuwa siwezi kufanya hivi kwa sababu nilikuwa sina uhakika wa kubaki mahali ninapofanyia kazi. Ilikuwa miaka 3 unakwenda umehama, miaka 3 umehama.
Umeama.
Lakini nilipofika Kisinga hali ya kuhamahama ilikuwa imekata. Kwa hivi nikaona nianze kuwekeza kwa upande wa kilimo cha miti mwaka 1993 ndio.
Ndio. Mwaka gani huo? 93. Tuanzie hapo ehe.
Kutoka hapo nilianza kupata maeneo kwa wenyeji waliokuwa wakarimu kwa kuona napenda kuwekeza kwa njia hii, wakawa wananipatia eneo pengine eka 3, na mimi nikizipata nilikuwa napanda miti. Nakumbuka miti ya kwanza nilikuwa kama nafanya mchezo, lakini nikijua sio mchezo. Niliponya miti 289. Hiyo haikuwa pekee, niliendelea kila mwaka kila mwaka kila mwaka. Lakini ile miti niliyopanda mwanzoni 289 nilikuja nikavuna. Nilipovuna nilipata hela ambayo iliniwezesha kujenga nyumba ambayo mpaka sasa ni makazi yangu katika kijiji cha Kisinga nilipostaafia kazi.
Nifundishe kidogo hapo. Ile 289 tumekubaliana miti yote ni miti ya mbao, si ndio?
Ndiyo.
Ile 289 ulivunaje, uliuzaje? Ndisa tulipoanzia.
Ndiyo, uvunaji ulivyokuwa, nilimuomba mtu mmoja mwenye mashine akanipasulia mbao. Aliponipasulia mbao, zile mbao niliziuza mbao kama mbao kwa mteja niliyempata. Nikapata fedha kama shilingi milioni 3 hivi kwa wakati ule.
Na kipindi hicho milioni 3 sio mchezo
Ni kama milioni 30 za sasa.
kabisa. Nipitishe kwenye hiyo milioni 3.
Hiyo milioni 3 nilipoipata, cha kwanza nilichokifanya, kwanza nilikwenda kununua bati, nikafyatulishia tofali, ndizo zilizoniwezesha kujenga nyumba. Na katika mbao hizo sikuuza zote, mbao zingine nilizibakisha nisiziuze kwa ajili ya kupaulia nyumba niliyokuwa nimepanga kuijenga. Hela hizo hizo kipindi hicho vijana wangu ninasomesha sekondari.